Nachosema tu nataka chakula. Chakula ndo ninachotaka mimi hapa.
Sasa mimi chakula natoa wapi?
Mimi nataka chakula. Chakula ndo nataka. Wala kuna mpaka sasa hujakula.
Sasa nala nini mume wangu jamani, mimi nakuelezea hakuna chakula.
Kwa mimi nataka chakula.
Ulivyotoka asubuhi umeacha pesa ya chakula hapa ndani. Umeacha pesa ya chakula.
Kwa hivyo kuniambia mpaka sasa hujakula.
Sasa nile nini mimi? Nile nini mimi mwenzako?
Sasa ni saa ngapi? Wala kuniambia hujakula. Ninavyokujua unavyopenda domoni wewe. Wewe hujakula mpaka sasa hizi wewe.
Chenye unaongea ni sawa, napenda kula mume wangu, lakini mimi sijakula chakula chochote kutoka asubuhi. Umetoka hapa hujaacha hela ya kununua chakula. Umeenda, dadangu ndio huyo naye hayupo. Ametoka asubuhi sasa ndio ameingia na hajanipa chochote. Umerudi wataka chakula. Nikupe chakula gani sasa mimi?
Hapo kwa dadako. Wala kuniambia dadako hajapika ukaenda kula kule. Ukasema unitengee at least chakula kidogo mume wako nije nile. Niwezi.
Wanisikitisha sana wajua mume wangu. Wanisikitisha na wanitia uchungu kwa sababu mimi nakutegemea wewe. Wataka dadangu kila siku atuletee chakula hapa. Kila siku atuletee chakula. Wewe ukija ni pombe. Ya kuingia kwa akili hiyo kitu kweli.
Kwa hivyo mimi sipati chakula.
Sasa chakula natoa wapi mume wangu? Natoa wapi chakula mwanzo? Hapa unakula, unavaa, unaoga, unakunya, mpaka boksa yako ya ndani dadangu akununulie.
Tunakoenda sana unaona tafuta kupigwa.
Unipige na nini sasa?
Takupiga wewe mwanamke.
Umpige nani sasa? Umpige nani?
Takupiga.
Wampige nani? Hiyo nguvu ya kunipiga mimi waitoa wapi kwanza?
Tuheshimiane. Kama kofi wewe mwanamke.
Hiyo nguvu ya kunipiga waitoa wapi mwanzo?
We, haya utandike nani? Wapige nani? We, ehe. Amekufanyaje huyu?
Dada mwambie huyu ananitisha chakula. Namwambia ukweli, yatengenezwa kila kitu na wewe yataka kunipiga anipige nini mimi?
Wewe, naona sasa hivi watakuleta matatizo mengine. Yaani wewe unipige mimi dadangu wakati wewe mwenyewe hufanyi lolote hapa ndani.
Sikiza na unisikize kwa makini. Acha yeye, hata wewe pia kuleta mdomo pia nakupiga.
Hati mimi wanipige nikusikize.
Wasemaje wewe?
Mimi unipige.
Hata wewe.
Mtu ambaye mimi nakununulia kila kitu wewe.
Hata wewe.
Unipige, waweza kunipiga wewe?
Mwambie.
Eh? Wewe mwenyewe mwanaume ama kitu gani?
Nakwambia mimi.
Maana sasa mimi sikuelewi. Yaani hujaacha chakula alafu wataka upikiwe chakula. Upikiwe chakula kutoka wapi?
Namshangaa sana tena sana.
Kwa hivyo sasa nyinyi mmeamuaje?
Wewe usijaribu watu. Unajua wewe. Wewe tutakuumiza sasa hivi
Amnitishii.
Unajua
maana hakuna lolote lenye ambalo tusaidia nalo hapa.
akitoka huko nje ajiona ameng'ara, anajiona ameng'ara, anaenda
Na usinyote mtoto wa kike.
Wewe usinitishie dadangu wewe.
anajishaua huko na ufanye kitu chochote.
Usinitishie dadangu, unasikia?
Check. Fanyeni basi kile mnachotaka kufanya. Hakuna kitu mweza nifanya.
Kwanza wewe wafikiri watosha nini hasa? Wewe mwenyewe watosha nini mwanaume mzima kila kitu afanyiwe? Watosha nini?
Namsikia dada vile anaongea mbele, ananikosea heshima mbele yako unaangalia.
Tena anakwambia ukweli, mume wangu nzidi. Hivyo ni siku gani utasimama wewe kama mwanaume unijali mimi kama mke wako, ununulie mavazi, ununulie chakula?
Sasa wewe sasa hii umesimama hapa na kelele zako zote hata utakunipigia dadangu.
Ni lini? Muone hivi. Mwanzo hata huoni wewe sijui dada, mimi simtaki tena mimi.
Nasikia huko.
Mimi simtaki.
Huyu ni aende zake, huyu hakuna chochote leo ambacho atasema hapa nisikize wala nini.
Anifanyie kitu chochote. Mimi simtaki.
Watu kila siku nimekuwa nikikuangalia sana lakini wanipatia mizigo ambayo haina mshahara.
Ah, kama
Unajua mnaweza watandika nyote na kuna kitu mweza nifanya.
umtandike nani?
Watandika nani wewe? Watandika nani?
Unajisikia chenye unaongea, umpige nani?
Mmeshindaje hapo?
Salama.
Hai, mnani hapa?
Huyu kijana naona yajaribu kuleta mambo ambayo hayana maana na ni aibu haswa katika huu mtaa. Sijui ana shida gani huyu kijana. Yaani kila kitu afanyiwe naye ni mwanaume.
Haya, kabla ya hayo yote, huyu kijana ni nani hapa? Haya.
Sikiza bwana mzee nikuelezee. Sawa? Mimi huyu ni mke wangu, sawa?
Huyu.
Huyu ni dada. Mimi toka mahangaiko yangu huko nimekuja na muulizia chakula ndio ugomvi.
Mahangaiko gani huyu?
Mimi nimerudi kumfuata mke wangu, vipi na njaa, kuna chochote chakula ni ile. Maneno maneno nikosea heshima. Mimi nilikuwa nataka kumzabua hapa, nimpige pige vibao kidogo.
Huyu mimi haezi nipigia dadangu wakati namwangalia.
Taratibu, taratibu.
Haezi kabisa.
Taratibu.
Sikia baba, huyu ni mume wangu mimi.
Ndio.
Nilimkubali. Tulikuwa tunaishi nyumba ya kukodi huko. Imemshinda kulipa rent hiyo nyumba. Nikaja hapa nikaketi na dada, kamwelezea, akatukubalia. Imebidi atujenge kaka nyumba ka udongo, kijana kaita ka nyumba ka udongo kile tunaishi ili tutengene ile nyumba kubwa kule.
Haka hivi. Ndio. Ndio, ndio.
Mume wangu huyu huyu ameshindwa kutafuta hata kazi. Lakini akienda akirudi ako nzi pombe. Hanunuli nguo, hanunui chakula. Si yani kila kitu hafanyi. Mimi nategemea dadangu anifanyie kila kitu ndio sisi hapa tupate kula.
Mimi kwanza nimefika mwisho we mzee, mimi nimefika mwisho.
Mimi nimechoka na hizo tabia zake.
Huyu unaende zake tu, mimi sina jambo lengine hapa.
Sasa huyu ni mke wangu ama ni mume wangu?
Maana sasa hii ni kero. Nani ambaye ameoa mwenzake
Haya sasa
Ah.
hapa?
kuna hivi jambo kama hilo si la kelele namna hiyo kwa ugomvi.
Yaudhi baba, Yaudhi haachi, maanake si mara ya kwanza.
Ndio, navijua.
Sasa amefika mwisho huyu.
Nishasikia wanangu. Nishasikia. Mimi nataka kuifahamu kwamba huyu mlivyoana naye Alikuwa na kibarua.
Hataki kutafuta kibarua baba huyu.
Swali langu
Hakuwa.
Wewe mzee, mimi naona unaleta propaganda nyingi.
aliyekuoa.
Mimi hapa sina cha nini wala nini.
Si propaganda, nataka kuelewa.
Nyinyi nendeni tu mtazungumzia huko mbele.
Nataka kuelewa ugomvi umekujaje hasa.
Wewe mzee pamoja na huyo kijana.
Tafadhali, tafadhali mama.
Tafadhali ujirani wako usikuguse vipi?
Tafadhali usiniguse.
Hapa mimi ni kwetu, si kwenu.
Usiniguse mama. Nimekuja kwa ushauri tu.
Hatuna haja na ushauri wako.
Ni nini?
Sikuja kwa vita.
Nendeni bwana, nendeni.
Nini? Wewe nenda, mimi
Sikuja kwa vita.
Nendeni, hatuhitaji.
sikutaki tena.
Unaona?
Hatutaki kuzungumza hili swala tena, kwani kila siku ni
Mtatuita huko kama mtaweza
Kijana wangu.
shida.
kutuita. Sioni jambo la maana la kuongea hapa.
Kijana wangu, ulikungua kibaya kuoa boma ulisolifahamu kwamba lina misingi gani.
Haya, nendeni mkaongelee huko na mambo yenu ya maboma wala ila hatumuhitaji wewe, ora.
Maana sasa watu wasiojali hata mtu
Mimi hata
Haya,
mzima.
usinishike.
jipange,
Usinishike, acha
Msiojali
jipange kwa sababu hakuna
niondoke.
hata mtu mzima.
lolote lenye watusaidia nalo hapa.
Acha niondoke.
Watupatia mwanzo hasara tu.
Nyumba yenyewe
Nenda, nyumba yenyewe ndio ilikuwa ya kustiri.
Mama, mama, mama,
Nenda.
mbovu.
mama kidogo.
Tembea.
Tuende basi, si utoke.
Nakuomba, nakuomba.
Kausha. We mzee, nendeni, nendeni.
Kijana, kijana.
Mimi sioni. Da, hebu twende zetu. Funga ule mlango twende kule juu.
Kidogo kidogo, kidogo mwanangu wa kike.
Hakuna kitu cha nini wala nini, nendeni.
Kidogo mwanangu wa kike na kurai.
Mimi sioni umuhimu.
Nakuomba, nakuomba tuzungumze. Mnisikie tu mambo mawili yangu ya mwisho.
Nazungumza kitu gani?
Utanitafuta
Mnisikilize tu.
Tupatia kelele, tuna stress hapa kulea watu ambao hawana maana
nakwambia, utanitafuta.
Taki wewe nenda zako, tafuta mtu mwingine.
wala muhimu wote.
Utanitafuta nakwambia.
Twende na mwenyewe tumemwacha, alafu yaringa mringia nani?
Wewe mwenyewe yako wafanywa kila kitu alafu ananie. Nenda zako.
Simtaki mimi.
Bora.
Mwanangu, mimi kwanza nakupa pole, tena pole sana kwa kuoa katika familia au jamii iliyoko na tabia kama hizo. Lakini nataka nijue au nielewe viliendaje mpaka wewe ukaja kwa wakwe.
Kusema kweli bana mzee, mimi huyu mke wangu alikuwa tuna naye tumepanga nyumba fulani hapo. Lakini ilitokea tu kazi zimekwama tu hivi, unajua vibarua vinafika muda vinaisha.
Ndio.
Ndo nikamwambia basi wewe kama vipi enda kwenu, nikiwa sawa nitakutafuta. Yeye ndo akasema kule sina wazazi kama unavyojua, twende tukaishi na dada. Mimi nikakubali kuja kukaa huku sasa. Si ndo mambo kama haya sana kutana nayo, shida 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 shida, lakini sawa, wacha niende tu.
Mimi nataka kupa wasia huu. Katika mila na desturi za sisi wa Afrika, kuenda kuishi kwa wakwe huwa basi ni jambo lingine gumu sana. Si vizuri kwanza kuenda kuishi kwa wakwe, si vizuri kabisa. Mimi nakushauri hivi, hata unavyoondoka hapa, ingia mtaani na kutafuta riziki. Mwenyezi Mungu akujalie, uwe unajituma, na nakuomba ushikilie wasia wangu.
Sawa. Asante mzee, nitafanyia kazi.
Sawa sawa mwanangu.
Asante.